Ndugu wananchi, wizara ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha miradi inayoendelea kutekelezwa ndani ya Nyanda za Juu Kusini kwa ajili ya kutekeleza ngazi ya jamii, ngazi ya hospitali ya kanda. Mradi huu unajikita kwenye afua za kuwezesha utambuzi wa mapema kwa watoto wenye matatizo ya macho ikiwemo saratani ya macho, pia kuboresha tiba kwa watoto hawa ili waweze kuona, pia kupunguza vifo. Hivyo wizara imetenga takribani ya shilingi milioni 500 zitakazokwenda kutumika kwenye mradi huu ili uweze kutekelezwa kwa kipindi cha miaka 2. Jumla ya wagonjwa wa saratani ya retina 227 walioonwa katika vituo vya kutolea huduma zetu nchini mwaka 2023 na kiasi karibu sawa na hicho cha wagonjwa 214 walioonwa kwa mwaka 2022 kwenye hospitali za ngazi za rufaa za mikoa na ngazi za msingi. Aidha, idadi hii inaonekana sasa ni kuwa takribani ni mara mbili ya idadi ya mwaka 2021 ambapo jumla ya watoto 136 walipatiwa huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za saratani. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya watoto hawa wanafika kwenye vituo vya kutolea huduma wakiwa kwenye hatua za mwisho za ugonjwa na wengine pia kupoteza maisha.
Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka jana kwenye hospitali kliniki za macho za hospitali ya rufaa za mikoa na ngazi ya msingi katika hospitali za wilaya zenye wataalamu wa macho zimeona watoto takriban 120,000 na asilimia 42 ya watoto hawa ni umri chini ya miaka 5. Hii inaonyesha kuwa watoto pia wanaathirika na magonjwa ya macho, hivyo wanapaswa kupata huduma stahiki kama ambavyo watu wazima wanapata huduma hizi.
Kwanza ni kushukuru sana mgeni rasmi kwamba katika ratiba ambayo ina mambo mengi umepata nafasi ya kuja kushiriki na sisi. Mbili, ni washukuru sana wizara kwamba katika nchi hii kubwa ya Tanzania mlichagua Mbeya na hususan katika hospitali yetu ya kanda maadhimisho ya siku hii yafanyike hapa. Lakini pia niwashukuru sana wenzangu katika idara ya macho, mkuu wa idara Dr. Barnabas na timu yako yote, kamati ya maandalizi, ninawashukuru sana kwa maandalizi na kazi kubwa ambayo mmefanya ya kuwafikia watoto wetu wazuri. Nilikuwa naangalia watoto walivyojaa hapa. Ukienda nchi nyingine ni kazi kuona watoto wa umri huu wengi wakikaa mahali pamoja. Kwa hiyo sisi tunapoona watoto wengi namna hii tunawashukuru wazazi, lakini tunakuwa na uhakika wa taifa letu leo na kesho. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzangu katika idara kwa kazi kubwa ambayo mmefanya na inaendelea hata sasa kuendelea kuwapima watoto wetu ili kuhakikisha kwamba afya yao ya macho inakaa vizuri. Lakini haya yote yanawezekana kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao umeendelea kufanywa na serikali yetu, serikali za awamu zilizopita, hii ya sasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kuanzia Mheshimiwa Rais, uongozi wa wizara, Mheshimiwa Waziri na uongozi wote katika wizara. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwamba kazi kubwa inafanyika na tutaendelea kuifanya. Nilikuwa nateta kidogo pale na mkuu wa idara kwamba unadhani tunaweza tukaanza lini? Tunataka tutoe commitment hapa na tunafikiri wadau pia watakuwa pamoja na sisi katika kutekeleza kwamba tusivuke mwezi wa 10 mwaka huu tuanze kutoa hayo matibabu, kwa sababu bahati nzuri watumishi tunao. Kwa hiyo ni masuala ya vifaa ambavyo viko katika mchakato. Kwa hiyo tunafikiri kufika muda huo, kwa ushirikiano huo niliousema, tutaanza kutoa matibabu ili wananchi wetu wasipate usumbufu wa kwenda mbali kuyafuata matibabu hayo.